Kama Mungu anaweza umba kupitia maji, maji ya mama na maji ya baba, anapoikutanisha pale kuna fumbo ambayo Mungu anaifanya. Anachukua maji na hii maji wakaiokota, wanaitia kwenye sahani, wanasema kuya tuonyesha meno, hautaipata. Bakasema kuya tuonyesha jicho, kuya tuonyesha mwa hii maji kwenye kunitokea nywele, tuonyeshe mfupa, tuonyeshe midomo. Lakini Mungu anajua kupitia ile maji anatoshaka matiere yenye tatengeneza meno, anatosha mo matiere yenye tatengeneza mifupa, anatosha mo matiere yenye tatosha mdomo, anatosha mo matiere yenye tatosha macho mwa ile ile maji. Sema Mungu ni muumbaji mpendwa. Na wakati tunapofikiria siasa hii kubwa ya Mungu, tunasema Mungu anaweza na Mungu ni muumbaji. Na ndio maana wakati ulikuwa ungali siri, Mungu alikujuaka. Jina la Bwana libarikiwe. Sema Mungu ananijua, Mungu ananipenda na Mungu anajua maisha yangu. Nilikuwa nikikaribia mganga moja, naambia mganga moja hivi, mtoto anapozaliwa mnaandika amezaliwa le premier août, si ni vile? Na mnasema amekuwa na siku moja, si ni vile? Lakini nilipomwambia nikamwambia mtoto mwenye alizaliwa le premier iko na 9 mois na siku moja. Amen. Kuna mtu anaelewa ile inamaanisha nini? Ule mtoto wakati alikuwa ngali mtumbo ya mama yake, Mungu alishaanza hesabia masiku yake. Mesie siku anazaliwa njo tunaanza hesabia. Akumbe na weye ukuwe nasema mu miaka yangu kama uko na 20 ans, uko na 20 ans na 9 mois. Je, kuna mtu ananisikia? Lakini sisi watu tunahesabu, tunasema mtu iko na mwaka moya, lakini Mungu anasema pana, mumacho yenu munaona mwaka, mimi naona na 9 mois, kwa sababu mbele mtu azaliwe anaanzaka mwakili ya Mungu. Haleluya. Mungu anaanzaka tengeneza mtu mwakili yake. Akisha kutengeneza anaona nimeshamaliza, nimemaliza ule Janet, nimemaliza ule Kakule, ameisha. Sasa atafika kudunia je? Anatafuta mwanamke na mwanaume wenye batamuveikile akuye kudunia. Mena ulishaka zamani. Tunaelewa wapendwa? Na kama Mungu anaweza tengeneza mtu mtumbo ya mama yake, anakutengeneza, anakuchunga, anakukinga kule kwenye unafichama, na unaona bebe anakomaa, banasema bebe iko nacheza, si ni vile? Bo, mtu anaweza cheza na hana uzima. Maana yake mbele mtoto azaliwe anaanzaka kuwa na alishaka kuwa. Ndio maana Mungu iko na ile Mungu anasema hakuna mwenye alimuumbaka na hakuna mwenye alimpaka masiku. Na ndio maana naye saa anaumba, anaumbaka tu mwa ile hali yake. Hakuna mwenye alipatiaka Mungu masiku. Na hata kufaka hana baba hana mama. Hapana, Mungu hana baba hana mama. Na masiku zangu masiku zako ameziandika. Alijuaka huyu mtu anakuya, nimemupatia tume fulani. Maana yake ungeliishi na unasema Baba, nifunulie kwa nini uliniumbaka. Juu haukuniumbaka bure.
Na nikuambie amekuumba kwa mfano wake. Nilikuambia hivi juzi wakati nilianza hii mafundisho ya kwamba manyumba inarukaka, memutu hata rukaka. Ndani mwake muna uwezo ya ajabu ya kimungu. Haleluya. Ule njo mutu. Mpepo inaweza kina beba hii nyumba, lakini si hatutaenda. Oru nyumba iko na kilo, mtu mmoja hawezi weza inyangula. Mewe mtu mmoja tunaweza kunyangula, lakini muwe mnafichama vitu. Niko nataka kuambia hivi ya kwamba Mungu alipoumba mtu, aliinvestir mwa ule mtu. Aliweka mali yake ndani ya ule mtu. Sasa kitu anachotaka akione, anapenda kupitia wewe vilivyobomoka avijenge. Vyenye vimebomoka vinaweza jengwa kwa sababu ndani mwako mna makapasite za kuweza kufanya vitu vyenye bengine batu hawawezi kufanya. Amen. Mimi napenda kuambia hivi, kuambia mtu, ukiona mtu usiwazake mtu iko saa kitu. Mtu ni mtu na mtu iko tofauti na kitu, na hauwezi linganisha mtu na kitu. Ndio maana mimi naambiaka batu, ukipata vitu haviashindia watu. Juu umepata vitu me watu wanakuwa zaidi ya vitu. Amen. Nataka niongee juu ya kitu moja kilikuwa ndani ya Nehemia. Maana tuko tunaenda fika karibu mwisho ya mafundisho yetu. Ni marefu sana, lakini tulijaribu kukamata sehemu fulani fulani ambazo tuko tunazungumzia katika mafundisho haya. Simameni tujenge. Si ni somo yetu? Si tumeanza ona gizi tutasimama. Tulishaanza ona kila mtu kuzamu yake. Lakini acha turudie kwa devoir à domicile. Ambia mwenzako devoir à domicile. Okay, sijui kama watu walifanya TP. Wenye abakuwa jana bala kitu tutabapatia, tutabarekipere muile TP. Mwenye hakukuwa jana ni nani? Oh. Tulikuwa na TP. Unaambia mwenzako alifanya hivi au alisema. Eh? Si unakumbuka? Sikero ingali napika. Aha, okay, merci. TP. Je, nani anaweza kuwa ameweza examen? Je, umemuamusha mwenye mnalalaka naye kitanda moya? Nani aliweza TP? Merci. Nani alishindwa TP? Nani ameshindwa? Nani ameshindwa? Ni masomo tunajifunza. Unajua kitu kenye kimetesa watu leo, batu balishaka sikia mafundisho mingi menye habati yake kumatendo. Njo shida tuko nayo leo. Ndio maana haina maana tufundishe wiki mzima kama hautasikia kitu tena kenye utatia kumatendo. Na ndio maana wanasema asiyetia neno la Mungu kwenye matendo iko tu sawa mtu mwenye hajenge nyumba ya mzuri. Manake tunapenda tufanye vitu vyenye vinakuwa na maonyesho na matendo. Je, umemwamusha mnayekuwa naye nyumbani? Ni swali kubwa. Hata na kwa wageni, je, umemwamusha mwenye mko naye nyumbani? Hatutajenga kama hatuanzia kubazi. Tuanzie kubazi, tuanzie kumisingi, mujamaa, mubunyumba, mukanisa, mukundi, mumitualite, mukundi yenu yenye muko ndani. Angalia, eske kweli niko mjengai au niko wa kubomoa? Ulimi yangu hii inajengaka au inabomoaka? Amen. Eh? Ambia mwenye yuko pembeni yako Mungu akuwezeshe. Mkopeshe hiyo neno, mwambie Mungu akuwezeshe. Ukuwe mtu wa kujenga. Sasa mimi nasomaka shairi moja nasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Maana yake kwenye mimi nafika kumbe mimi naleta utamu. Lakini ni mubaya wakati unakutaka sasa batoto wa Mungu kwenye banafika ulie balete utamu, Banaleta uchungu, ni shida. Ndio maana tumesema tuanzie kwa vitu vyenye tunawaza ni vidogo vidogo. Tusipende vitu vikubwa na hatuyamaliza hivi vidogo, maana tutajenga nyumba yenye haina msingi. Cellule de base. Kama mimi naweza lamusha bibi yangu, mimi namwambia bonjour chérie, umeamka mzuri? Anasema ndio. Anajua uzima ingali. Lakini nikiamka mimi naangalia kama angali anapumua. Kisha mimi nakia simama hapa ku message mimi nahubiri. Sifanyi kitu. Sifanye kitu. Na kia simama hapa na ubiri na ubiri sana, kisha kwa mwisho unaenda kutana ya kwamba ndani ya nyumba yangu hatuzungumzake na batoto. Batoto bananiogopaka sana. Utajiuliza unasema ni nini? Me inaomba kujenga ianzie kule kote kwenye tunaishi. Na ndio maana tulisema simameni tujenge. Tutajenga mudomene mbalimbali. Tunajenga nchi, tunajenga mahali pote tuko, tunajenga zile ukuta zenye zimebomoka, tunajenga bile vitu vyenye vimeharibika. Me tulisema ndani mwetu mkuwe kwanza ile kiu ituanime ya kusema kumbe vyenye vilishakaharibika virudie tena mzuri. Ikuwe kiu yetu. Mwenye alienda na sema huku kwenye mimi najikuta haiko kwetu, inafaa nirudie kwetu. Alo, unajua mama anasemaka nimechokea mwaibu nyumba, mimi naenda kwetu. Si ni vile? Lakini unasikia kishafanya kwabo juma moya banaanza mwambia tutaenda kupori kule chini. Banaanza mtuma tena saa musika wa kwabo. Unaya nini inamrudishaka? Kuko vitu tatu vinamrudishaka, ndakwambia tu kimoya. Juma nakwambia kasema ni mimi nilienda angalia tu batoto wangu siwezi tika bateseke bakwe sama yatima na ningali. Vile njo banapazimishaka. Lakini kuko kitu moja kinyeki na bakokotaka. Kitu ya kwanza ni agano yenye alifanyaka na ule. Unajua agano haiko tu kuvalishana pete, agano pia ni maneno yenye mnaambiana. Ile maneno yenye mumeambiana inaweza acha unakosa amani kwenye uko na unasema nirudie kwenye mimi napashwa kuwa. Na wewe wakati uliokokaka ulifanyaka na Mungu agano. Hata unaenda wapi ukisema unaacha Mungu, ile agano itakukokota na unasema nafaa nirudie kwetu kwenye mimi napashwa kuwa. Amen. Ndio niliambia kama mama mwani nikasema mbona ulisema unaenda mara unaenda pumzika, mateso yote inaisha, umetesikia mwaibu nyumba sana, maana yake unaacha saa hii kabisa unaenda pumzika. Akasema na kwetu nako hakuna pumziko, nako kuko maneno mingi. Nikamwambia hautakutaka jamaa yenye haina madhaifu, na kwako kuko madhaifu na kwenu kuko madhaifu. Tulia kwako, jipe salama, tulia Mungu na Mungu atakusaidia. Niko naambia mtu mmoja ya kwamba ukitafuta jamaa yenye iko perfect hautaipataka. Ndio maana tuko wapele kuvumiliana juu tuweze kujenga na tuweze kuenda mbele. Nahitaji nikirudia Beni nisikie kwamba vitu vyenye viliharibika vingine vimejengwa. Nahitaji nikirudia Beni nisikie ya kwamba tungali tunasimama tu. Kusimama ni kuacha vyenye viliacha, unalala, unaikala na unasema sasa mimi nasimama pamoja na Bwana. Amen. Nehemia alikuwa na tabia ingine moya juu yenyewe mimi nataka gusia. Nilisema alikuwa na nini? Na maono. Si vile? Alikuwa na nini? Ushirika na Mungu. Ya tatu alikuwa na nini? Courage. Ya nne alikuwa na nini? Determination. Ya tano alikuwa na nini? Imani. Nadhani ulikuwa unaviandika. Alikuwa mtu wa imani. Mtu wa imani anaonaka jibu kwenye wengine hawaone jibu. Mtu wa imani anaonaka kesho bengine na hawayaona kesho. Mtu wa imani hayaogopake majira, lakini anaonaka Mungu juu ya majira.
Mtu wa imani haogopaki vyenye vinasemeka, lakini anaonaka vyenye Mungu atafanya. Ndio maana wakati yenye Bartimeo balimwambia nyamaza usiendelee, akalalamika sana, maana alijua kunyamazisha yenu haitanisaidia. Mi najua kuko Mungu mwenye niko natafuta. Ndio maana niko naambia mtu mmoja, kama Nehemia alikuwa na imani, hakusikia maneno ya Sanbalati na Tobia. We usisikie maneno ya watu, lakini angalia nitajenga ukuta. Mungu anapenda aone batu bavile mu makanisa, mu majamaa na mu nchi yetu ya Kongo. Batu benye biko determine kusema ya kwamba hatutaona majira, me tunaona benye Mungu atafanya nyuma ya majira. Wakati mwaba namwambia mtu mmoja alikuwa anasema mtoto yangu ni mgonjwa, Yesu ungemuponyesha. Lakini batu wengine banakuya mbio mbio, mara moja banasema usisumbue mwalimu kwa sababu mtoto wako alishakufa. Acha kusumbua, acha fujo, bimeisha, maana yake hakuna tena kitu, bimeisha. Saa hii tuko mu matayarisho ingine, koro iko deja ku morgue, tunataka tayarisha program, tunataka jifunza vya kufanya. Shairi moja mimi nafurahiaka. Yesu anasema Jésus Christ sans tenir compte de leur parole. Kuna wakati naomba kujimefie na vyenye batu wanasemaka, sans tenir compte de leur parole. Akaambia ule mutu hapana kufatana na aba, anasema mi napenda nikwambia kwamba mtoto yako hatazikiwa, lakini juko mbele ya solution, amini tu. Wakati batu balikuya na maneno banamwambia hapana kufuatilia mwalimu, na njo vile angelibambia eske nyie njo niko naomba kwa msaada. Batu banapendaka toujours mateso ya mtu njo batangaze kuliko kutangaza mazuri ya mtu. Wakati Yesu iko nafikiria, anaona huyu mtu alikuya mbele yangu ili kwamba apate msaada, lakini batu banakia kusema ya kwamba umuache, wache kusumbua, mtoto alishaisha, hakuna tena kitu. Yesu akamwambia nini? Mtoto yako achana kufatana na bale, ukabafata basi. Lakini wanasema Jésus sans tenir compte de leur parole, akamwambia amini tu, usiogope, lakini uamini tu. Mtu wa imani hasikiake maneno ya batu. Mtu wa imani haogopake, maana anajuaka ya kwamba kuna mwenyiko juu ya woga yake, na ule mwenyiko juu ya woga njo mwenye ataweza kufanya vyenye vinabakilia. Mungu haonake woga, mimi anaonaka kinye kilikuogopesha. Ana yake kinamuogopesha njoo hiki nikatosha hiki woga inakimbia. Mungu anapenda katika nchi yetu kuamke watu wenye hawaogopaki. Nehemia hakuogopa. Hakuogopa. Mimi alikuwa na imani. Mtu wa imani anasikiaka sana vyenye Mungu atasema juu ya problem kuliko vyenye batu batasema juu ya problem. Juu batu banasemaka sema hapana, na mwingine aligonjaka goitre ya hivi naye alitoachaka, na mwingine mishipa ya hivi tunjuli mutesaka. Si njo maneno ya watu, lakini usitenir compte na maneno ya watu, utenir compte na kazi ya msalaba yenye Yesu alifanyaka, yenye kwa solution kuma problem na zenye hakika zinaweza tufikia, ye iko na suluhisho. Yesu hakuona ile. Nehemia alikuwa mtu wa imani. Na kitu ya tatu, ama mbele nikuambie ile nikuambie, kisichowezekana kwa wanadamu kwa Mungu kinawezekana. Kuna wakati ingine tunaonaka kama vitu vinashindikana, lakini kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Tusome katika Biblia. Soma katika Biblia yako. Marko 10:46.
Lakini tutajiatele sana ku verset 51. Marc 10. Amina. Wakafika Yeriko. Makutano makubwa. Mwana wa Timayo, Bartimayo, muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Aliposikia kwamba ni Yesu, akaanza kupiga sauti akisema, Mwana wa Daudi, Yesu, Unirehemu.
Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi walimhamakia ili anyamaze,
Wengi walimhamakia ili anyamaze,
lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu.
alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, Unirehemu.
Yesu akasimama, akasema, mumuite.
Yesu akasimama, akasema, Mumuite.
Wakaita yule kipofu, wakamwambia, ujitie moyo, simama, anakuita.
Akamwambia, jitie moyo, Simama na kuita.
Akatupa vazi lake,
Tupa vazi lake,
akaruka, akakwenda mbele ya Yesu.
akaruka, Kwenda mbele ya Yesu.
Yesu akamjibu, akasema, unataka nikufanyie nini?
Yesu akamjibu, akasema, Akasema,
Unataka nikufanyie nini?
Akasema,
Unataka nikufanyie nini?
Amen.
Amen.
Ile shairi sipendi imaliza, lakini kuna kitu niko na vizia. Nehemia alikuwa mtu wa imani. Na jambo lingine, Nehemia alikuwa pia mtu wa hekima, tena alikuwa responsable. Un responsable, c'est qui? C'est quelqu'un qui peut se priver parfois de ses droits pour l'intérêt des autres. Mama mwenyiko responsable anaweza itika asishibe, me batoto na bameshiba. Mama mwenyiko responsable ama baba mwenyiko responsable anaonaka faida ya jamaa kuliko faida zake mwenyewe. Tungali pamoja? Sasa Nehemia alikuwa mu makondisio za mzuri, lakini akaona haiko mzuri, ni furahi na ndugu zangu biko wanafanya nini? Biko banateseka. Voilà un responsable. Nehemia alikuwa responsable. Tuko tunakupa hizi hali zenye Nehemia alikuwa nazo, ili usiseme ya kwamba utajenga na uyakuwa na hali ya mjengai. Hali ya mjengai anapashwa kuwa responsable, mwenye anapashwa sikia uchungu ya wengine, na akishawaona anasema pana, inafaa nifanye kitu. Sio mwenye anapiga mikono wakati anaona shida za mwingine, lakini anasema pana, nitafanya kitu. Ndio Nehemia. Mtu mwenye iko responsable anaonaka sana faida za wengine. Ya pili, anaweza jiima ili wengine wakuwe mzuri. Ya tatu, analipaka bei juu ya wema ya wengine. Anaona faida za wengine, anajiima juu ya wengine na analipa bei juu ya wengine. Mkakuwa na leader, kiongozi mwenye hawezi weza lipa bei juu yenu, hawezi weza jiima juu yenu, hawezi ona faida zenu, mumeteseka. Mkakuwa na kiongozi mwenye ajue kuona faida za taifa, faida za watu wengi, hajue kuona kama anaweza jiima juu bengine bakuwe mzuri, hawezi weza lipa bei. Yesu alileta mfano, anasema najua kondoo zangu na kondoo zangu wananijua, wanasikia sauti yangu, na anasema mimi natoa na uzima wangu juu yao. Mtu mwanaweza itika kutoa uzima wake, anaitika ni huyu Nehemia. Nehemia alisimama akalipa bei. Unajua hata upendo nayo iko na bei.
Hawezi sema unapenda mtu na hauya muziaka hata stilo. Iko nguvu. Haleluya. Ni kugumu. Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata kafanya nini? Njo vile amuri ko njo na mapreuve. Amen. Hivi Nehemia alilipa bei, alijitoa, alijua faida ya bengine. Siku 120 ndani ya maombi, haiko mizaa. Aliomba, alijiima usingizi, akaomba barua kwa mfalme abamupe kibali aende kwenye Wayuda. Alitafuta faida, intérêt ya wengine, akatafuta intérêt ya wengine. Mahali fulani katika Wakorinto, Paulo iko nasema mtu asitafute faida zake mwenyewe, lakini atafute faida za wengine. Ile njo mtu mwenye atajenga gisi anapashwa kuwa. Na kitu ya saba, ni vitu saba juu ya Nehemia, ni kutaka. Sema kutaka. Nehemia hakusema anatafuta kitu kingine kama haiko kimya ya wana wa Israeli. Lakini mwile yote alitaka aone ukuta imejengwa. Maana ukuta ikajengwa, security inarudia. Sema kutaka. Ndio banaita volonté. La volonté. Mpendwa katika Kristo, kuna vitu vingine utavipata kwa sababu uliviomba, na kuna vitu vingine utavipata kwa neema, na kuna vitu vingine utavipata sawa vile mavuno. Ulipanda lazima uvune. Ndio maana usishangae na mwenyewe haombaki anaweza panda na anavuna. Kuna vitu vingine utavipata juu ulipandaka, na kuna vitu vingine utavipata kwa neema pasipo effort fulani, lakini neema inakulokalize. Wacha nikuambie ya kwamba Esther alipataka amemta neema, akapataka na kibali. Juu kibali banaitumikiaka na neema hauwezi itumikia. Usikuwe na confondre vile vitu viwili. Kibali banaitumikiaka, me neema hauitumikiake. Maana ni msaada yenye unapata pasipo kustahili. Esther angelikuwaka naishi maisha ya zambi, angelikuwaka naishi maisha ya kujichafua, hangepataka ile kibali. Ndio maana mimi nasema alipataka kibali na neema. Lakini Biblia inasema akapata neema mbele za Mungu na mbele za mfalme. Haleluya. Kuna vitu vingine utavipata mneema. Neema ya Mungu inaweza kutembelea na unapata vitu vingine au kufanya kitu. Utasema mimi nasikia tu nikupatie hii gari, mimi nasikia nikupatie hii moto, mimi nasikia nikupatie hii vazi, mimi nasikia tu nikufanyie kitu kia mzuri na wewe ufurahi kwanza. Hakuna effort ulifanya, me Mungu tu muneema yake anakulokalize. Acha neema ya Mungu ikutulokalize. Na wakati neema ya Mungu itatulokalize, au yasikia. Mimi nasema acha neema ya Mungu ikulokalize, ikupate kwenye huko mchana wa leo, kwenye utashinda. Maana upate vyenye haukustahili na vyenye haukuwaziaka muneema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kuna vitu vingine utavipata muneema, vingine utavipata juu uliviomba, na kuna vingine utavipata juu ulivitaka. Muda wangu naisha. Kinataka niguse kitu kimoja hapa.
Kutaka ni nini? Qu'est-ce que la volonté? Volonté ni ile kutamani sana kitu kenye hauna na unapenda ukipate. Désirer ardemment ce qu'on n'a pas. Maana yake unatamani sana kupata kitu kenye hauna, na ndani ya roho yako kuna waka moto ya kupenda ukutane na kile kitu. Na kati ya vyenye Mungu anataka ama kenye kinaweza atire pia Mungu mu maisha ya mtu ni kutaka. Sema kutaka. La volonté. Il y a des choses que tu auras puisque tu as la volonté. Ata deni unasikiaga banasema ukuwe nalipa kidogo kidogo tuone nini? Volonté, kutaka. Na Mungu wa mbinguni aliyeniumba na wakakuumba anapenda some ndani mwako kutaka. Unapenda ujenge, lakini je, unataka? Amen. Kuna vitu vingine Mungu hata vifanyaka jua naona haubitaki. Ukapatia mtu kitu kenye hataki, hakichungaki, atakichezea. Na mimi naambiaka tabatu, ukipata bwana na hukukuwa na mtaka, hautamchunga bien. Ilikuwaka haiya kuwa hitaji, bali kupendaka toujours, ulijikuta huko wa mzuri. Lakini kuna mwingine yeye alikuwa anasema baba ukanikumbuka, basi nisaidie, uambie mwenzako unataka nini. Akaambia Bartimayo mwana wa Time, najua mwana wa Time, Bartimayo. Kusema Bartimayo manake mwana wa Timeo. Biblia yangu inaniambia ya kwamba huyu mtu alikuwa kipofu, na juu ya kuwa kipofu ikamshurutisha maisha yenye hakuwaziaka. Kuna watu wenye wako ndani ya situation fulani na maisha yao imefanana gisi iko, lakini habakuwaziaka kama batakuwaka vile. Bartimayo alikuwa na lomba, anafia kiwango ya kulomba bampatie jua kule. Bartimayo alikuwa anajikuta ndani ya situation ya kulomba lomba. Siku moja akapata information. Sema tena information. Tulikazia sana wakati tulikuwa tunaongea juu ya isomo. Kama hauna information, kuna vitu vingine hautavipataka. Inafaa unapata information. Pata habari, taarifa. Aliposikia kama kuko Yesu na ule Yesu anaponyeshaka, anafunguaka, akasemaka lakini nimepata information. Mimi nasemaka ukipata information na kuwaka numepata nusu ya solution. Kuna watu wengine biko naharibisha vitu banabomola juu habana information. Siku utapataka information utatengenezaka vingine vitu. Ule mtu kunacheza naye, kuna wengine wanamuhitaji. Mejua uko informé, njoo kunacheza naye. Nafungi ile parenthèse. Information. Wakati yenye huyu Bartimayo alipata information, maana information inaweza badilisha mawazo ya mtu. Alipopata information akasema na mimi nafaa nimuone. Amen. Akangojea naye akaingia katika umati ya watu. Aliposikia makelele akasema anaweza kuwa ni ule. Akafika akamwambia Yesu, mwana wa nani? Donc il était informé que Yesu ni mwana wa nani? Anasema mwana wa Daudi, ufanye nini?
Unirehemu. Kitu ya kwanza ile. Unirehemu. Maana yake ni unionee huruma. Jo ile. Anapomwambia mwana wa Daudi unirehemu, batu balifungula kulwa, ndio balimfungulia njia. Très bien. Furahi sana juu ya kijana huyu. Huku wake mhubiri siku moja. Na wakati yenye anafurahi, anaona, anasema yeye anasimama, anaenda tafuta bamurehemu. Alipofika, Biblia yangu inasema bakamwambia unaleta makelele, unaleta makelele, habasumbu wake. Na kuambia munjia yako ya kutafuta msaada utakutana na vigogo, utakutana na bajea benye balishakafunga njia, wiko banapenda usipite, banapenda usifike kwenye msaada, lakini gisi balimfungia, biko banamfungia naye anasogea mbele. Kuna baraka zingine hautazipata kwa kirahisi, inabidi uzitake, na ukitaka utalipa bei. Akasimama akasema, pana, mwana wa Daudi unirehemu, mwana wa Daudi unirehemu. Wasema nyamaza, unaleta makelele. Bigogo bikasimama, binasimama, lakini gisi balimunyamazisha na njo vile alilalamika sana. Haleluya. Balifunga njia, me habafunge sauti. Funga tu, hapana, unaleta makelele, me sauti inapita. Acha sauti yako ipite nyuma ya vikwazo, ipite yulu sana. Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasema ulishakazana sana, lakini kuko kitu kenye mimi nataka nisome ndani yako. Mimi napenda nisome ndani yako kutaka. Njoo akamuuliza unataka nini? Niko naongea na mtu moya ya kwamba ile maneno ya kusema Mungu anajua, mimi nataka uhame kwayo. Hama. Mungu anajua, tushaviachia Mungu. Papa. Haiko vile. Nehemia angesema naye basi mimi naviachia Mungu. Mimi alisema pa nitasimama nijenge ukuta, na akaonyesha kutaka yake. Ndio maana alianza fama demarche zilionyesha kama anataka ukuta ifanye nini? Ijengwe. Nasikia kubarikiwa mimi. President saidie, nimesahau kufungua. Haleluya. Katika hii yote niko napenda tu nikuambia kwamba mwa hii yote mpendwa, kuna vitu vingine utabipata juu ulivitaka, na kuna nguvu ya kutaka. Il y a un pouvoir dans la volonté. Unataka nikufanyie nini? Acha nikuambie kitu moja pale nifate. Yesu haiko naona kama ni kipofu. Unadhania haiko naona nchi yetu kama inaharibika? Bo unadhania haiko naona kama fuyo iko mu nyumba yako? Bo unadhania haiko naona gisi mko na conflit na voisin yako? Anaona. Lakini juu afike kufaze ya pili, akishaona juu faze ya pili aipitie ko atende, anataka uonyeshe kutaka yako. Unataka nini? Unataka nini? Maombi yenyewe hamuna volonté. Unataka nini? Utaombaomba lakini haujui uko unaomba nini. Me mtu mwenye anaomba na anajua kenye anataka, kile ndio kenye anaombaka. Kenye anataka. Unataka nini? Bana muona gisi iko kipofu bien? Iko kipofu bien kabisa. Lakini jibu yake walipomwambia unataka nini, akajibia akasema nipate kuona tena. Maana yake mbele alikuwa kanaona, Me haonake tena. Njo anasema nipate kuona tena. Na we mpendwa, kuko vyenye ulikuwa kama mbele maybe lishaka kufa. Ungelisema Baba, mimi nataka tena nione. Je, kuna mtu yuko ananifuata? Nipate kuona tena. Inamaanisha ya kwamba Bartimayo hakuzaliwaka kipofu. Me aliendaka kuwa kipofu na alishaka kuwa kwanza alionaka. Kisha akafika. Mpendwa, mu maisha kuna vitu vingine ulianzaka navyo, me ikafika wakati fulani vikakatika vikaisha. Sasa wakati unaonyesha kutaka yako, unaweza ambia Baba, mimi napenda nione tena vile vya mzuri vya mbele vyenye nilionaka. Nipate kufanya nini? Kuona tena. Que je recouvre la vie. Qu'au français, recouvrer. C'est-à-dire, il y avait d'abord, kisha tena mimi napenda nipate tena. Bartimayo kuzaliwa kipofu. Na bazazi yake balikuwa bashashangala, wanasema huyu mtu mwalizaliwaka hivi, lakini ashakuwa hivi juu ya nini? Lakini wakati yenyewe anakutana na Yesu, historia yake ikaanza kutokota. Sema historia yangu inafaa inatokota. Pendwa, historia yako inaweza anza tena na inaanza kumwanzo, me inaomba uonyeshe kutaka. Kutaka. La volonté. Alléluia. La volonté, c'est ce que nous voulons devenir, ce qui brûle dans le cœur, ce qui anime notre préoccupation. Kenye kinatutesa muroho, kenye kinakuumiza, kenye kinakuwa kwa number one, kenye unasikia unatamani, uko na kiu kutaka. Mungu anapenda aone kutaka yangu na kutaka yako. Ili ujenge inabidi ukuwe na kutaka. Tusomee 51 papa, 51. Kutaka. Yesu anamuuliza swali.
51. Yesu akamjibu akasema,
Unafanya nini?
Unataka nikufanye nini?
Unataka nikufanye nini? Unaona gisi macho inafungana. Unaona gisi kwetu watu hawaolewake. Unaona gisi kwetu watu hawazoeshake mabibi. Unaona gisi nchi yetu inaharibika. Unaona gisi hewa iko mubaya mkanisa yangu. Mimi anakuambia sasa, na wewe unataka fanye nini? Jibu yake.
Yule kipofu
Ule kipofu akamwambia, Bwana, nipate kufanya nini?
Kuona.
Kuona. Swahili inasema kuona, mais français inasema que je recouvre la vie. Nipate kuona tena. Kiingereza inasema I want to see again. Kama inasema again, maana yake tena. I want to see again. Nataka nione tena. Kutaka njo kwa mujibu yako. Kutaka njo mkujibu yangu. Lazima ujue kenye unataka. Na mtu mwenye hataki kitu hatapataka kitu. Naonaka batoto na bamama, najifunzaka sana mu observation. Unaonaka mtoto analia, mama anamnyamazisha ya kwanza, si vile? Anampatia maziba, anamnyamazisha tena, anamtia mgongo, anamtia kukifua. Kisha unasikiaka akiendelea sumbua, anasema, anamuulizaka nini? Unataka nini? Mimi nasikiaka ile kuba mama. Unasikia kama mama alishasema unataka nini, nikufanyie nini? Mpendwa, na unaweza kuwa unaliaka me hauyaonyeshaka kenye unataka. Unakutanaka mtu analia mu maombi, analia, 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 analia. Acha nikwambie, Mungu hajibu yake maombi juu ya machozi. Machozi Mungu alishakaona za mingi. Lakini Mungu anapenda some ndani mwako imani na kutaka. Mimi ukasema machozi tamuintimidia pa.
Kuna bangi anasemaka, mama mwali niambia kase papa, mimi nataka ingia hapa mu prière, maana yake mpaka ndalia mpaka Mungu na anashangala. Nikasema huko unajitayarisha kulia. Mungu haoneke njoo ile, anaonaka njoo kutaka. Unataka nini? Nyuma ya ile kulia unataka nini? Nyuma ya maombi yako unataka nini? Nyuma ya ile courage uko nayo unataka nini? Nipate kuona tena. Yesu akamwambia, imani yako imekuokoa. Na pale pale macho ikafunguka na akafata Yesu pale pale. Haleluya. Akamfuata Yesu pale pale. Maana yake kuna vitu vingine mimi naambia batu, kama hakuna kenye Mungu alishakafanya mu maisha yako, uko unasindikiza vingine msafari. Lakini kumbe uko na kenye Mungu alishakafanya kusudi na wewe ujue, niko namfuata, lakini na mimi kuko kenye Mungu alishakanitumika hako. Na ndio maana siwezi achana naye. Nisaidie uambie mwenzako kuna nini na kufunganisha na Yesu? Nini? I want to see again. Nataka nione tena. Nataka nione tena. Je veux voir, je veux, je veux, je veux, je veux voir. Muda wangu nakwisha, acha Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki.